Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Oh, good luck. Niambie, nakusikia.
Baba, kuna hiki kitu ambacho kinaendelea mtandaoni kwa sasa hivi. Nyinyi kama waasisi wa Injili Tanzania, nilitamani tuongee kidogo kwenu nyinyi mmelichukuliaje hili swala la Kimaro?
Ni Kimaro amesema hiyo au Hananja amesema?
Kimaro kasema, lakini pia Hananja ni kama maendelezo ambayo anaendelea kufanya kwenye mitandao.
Hapana, nafikiri kwa ufupi ni kwamba hayo ni matatizo ndani ya KKKT, lakini ya kwenye mwili wa Kristo.
Kwa sababu nyinyi ndio waanzilishi wa Injili kwa hapa Tanzania. Kwenu nyinyi hii mnaichukuliaje hii baba?
Ipi ya sasa?
Hii swala hata la Hananja kusema kwamba Wakristo wengi vijana sio waaminifu kwa hiki kitu ambacho kinaendelea.
Hapana, huo ni muhemko wa mtu binafsi.
Ndio.
Mimi kwangu mimi huo ni mhemko wa mtu binafsi, na uwezo ukazuia hulka ya mtu, kwa sababu kuuelewa mwili wa Kristo ni mwili wa Kristo ni taasisi kubwa ya ni mko tu. Ni mimi nachojua kwamba alikuwa anakoleza pointi zake, alikuwa anatafuta jinsi gani ya kuupeleka ujumbe, kukoleza pointi yake.
Okay.
Yani kitu mimi nachojua kwamba ni mawazo yake binafsi na kila kitu, kwa sababu hawezi kuijua Tanzania na hayajui makanisa yote. Sasa hiyo ni nani tu, ni mhemko wake binafsi kwa jinsi ya upeo wake alivyokuwa amejua, alafu isiwe kama big deal kwa sababu ya kuzungumza kwa niaba ya Kristo. Ingekuwa kama amezungumza Bishop Shoo, ndio ningesema kwamba KKKT yote imeongea tamko hili, au angekuwa amezungumza pengine kardinali, tungesema Roma ndio ameongea hili, lakini kwa sababu hawa waliongea ni watu wa chini na wana matatizo yao, basi unaiacha vile vile. Yeye kama mfano, yani kama mfano mimi hapa ninalo tatizo langu, ningezungumzia kabisa kanisa letu la Calvary tawi fulani ni waongo.
Ndio.
Sasa utawaambiaje watu wengine waongo ambao hujawahudumia? Umeelewa anachosema? Ya hiyo ni nani tu, ni nani tu binafsi. Nafikiri ni kuna matatizo tu ya ndani yametokea na hulka, mtu anazungumza kwa hulka yake, na nisingelipenda hiyo ichukuliwe kama big deal, kwa maana yeye sio msemaji wa kanisa la Kristo Tanzania au yeye sio msemaji mkuu wa kanisa la KKKT. Kama angekuwa ni msemaji mkuu wa kanisa la KKKT, basi tungekuwa na mjadala, lakini kwa sababu sio msemaji mkuu wa kanisa la KKKT, sioni sababu ya mjadala. Ina maana hata sisi kwetu huku mtu yote akiinuka iwe mjadala, jamani.
Baba, pengine kwa sababu watu wengi sana wakufuatilia makanisani, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii, pengine tamko lako kwa Wakristo ambao wanakusikiliza kwa sasa hivi ni nini kuhusu hili swala?
Tamko langu la Wakristo, yani ningesema kwamba tamko langu kutokana na huu mgogoro ambao uliendelea, tunasema mgogoro binafsi kati ya mchungaji wa kanisa la mahala pamoja wa KKKT pamoja na uongozi wake, tuchukua hayo ni mambo yao ya ndani, na watu wengi watulie, kwa sababu hawaelewi undani wa jambo hilo, wasichukue kama big deal. Haya mambo ninaamini kabisa dayosisi watayamaliza na katika njia nzuri tu, lakini ningeliomba watu wote wawe watulivu, na hayo ni matatizo tu ya kawaida ambayo yanatokeaga katika madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali duniani, na hata hizi dini nyingine, madhehebu mengine ambayo yanaonekana kama ya niseme hivi.
Ndio.
Mtazamo wangu binafsi kwa haya malumbano yanayokwenda kwenye mitandao juu ya mtumishi wa Mungu Reverend Kimaro alafu Kimaro, alafu na uongozi wake ambao kidogo wamekuwa na tafrani, alafu ikaigiza kama waumini.
Kimaro.
Ni mambo ya kawaida, huwa yanatokea kwenye madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali. Misunderstanding hizo huwa zinatokea na baadaye huwa zinakwisha.
Kwa hoja yangu mimi nilipenda kwamba wote walioguswa na tukio hilo wakae kimya, yatakwisha, kwa maana ukweli bado upo. Kila dhehebu lina matatizo yake binafsi, na kuna kwengine kumekuwa na vurugu kubwa kuliko hizo, watu wamepelekana mpaka mahakamani. Tusichukue kama big deal, tutunze heshima ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Kimaro na dayosisi yake, viongozi wake wa dayosisi, tutunze heshima zao kwa kuto kuyakuza mambo kwenye mtandao. Ni mambo ya kawaida.
Okay, pengine kwa kumalizia Apostle, kwa kumalizia kabisa, ushauri gani unaweza ukamshauri mchungaji Kimaro kwa hiki kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi?
Mimi binafsi yangu siwezi kusema, watu wengi wamekuwa wakitoa shutuma binafsi kwa Kimaro, wengine wamekuwa wakitoa shutuma binafsi kwa uongozi wa kanisa. Nasema hivi, jambo usilolijua ambao hujakuteki huku na huku, there's no need of speaking anything.
Okay.
Yani kitu kimoja. Sasa mfano mimi siwezi nikakondemu uongozi au siwezi nikakondemu kumhukumu mtumishi wa Mungu Kimaro. I don't know deep about that. Inawezekana pengine kumekuwa na misunderstanding za muda mrefu ambazo hazijapata ufumbuzi, sasa ndio zinaelekea kupata ufumbuzi. Ushauri wangu, watu wanyamaze kimya, waache kanisa la KKKT Diocese ya Pwani na Kimaro wayamalize. Na kwa upande wa Kimaro pamoja na Diocese ya Pwani, ninaomba tu tulibebe tunda la Roho kukaa kimya, na waumini wote wawe na subra. Basi hapana, kwa watu wanaojaribu kuzungumza vitu kama hivyo, kwa sababu wao wanazungumza hawaelewi ukubwa wa jambo hilo au jambo lililopo. Haya ni matatizo ya kawaida tu, ni sawasawa na mtu na mumewe ndani ya nyumba, kwenye ndoa kunakuwa na kurukushani mara pale. Si vizuri jirani kuingilia kuto kujua nini. Inawezekana kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo vilikuwa vinaweza kwenda pale, na tunapozungumzia diocese pengine imeamua hivi hivi na hivi, inawezekana ndani ya diocese kuna mtu mmoja pengine alikuwa haelewani na Kimaro, na Kimaro aka overreact kwa sababu ya yule mtu mmoja, lakini sio kwa ajili ya mamlaka ya diocese. Ndio maana nipenda kwamba watu wakae kimya. Kwa upande wa serikali wawe watulivu. Hususan KKKT ni taasisi kubwa, wana uwezo wa kuyamaliza kimya kimya. Kwa maana tukija kwenye madhehebu yote yana vurugu tu, ila wanapigana chini kwa chini bila kujielewa wenyewe. Naomba tuombe kwamba hakuna dini iliyo salama. Matatizo yote yanayotokea kwenye dini ya aina yote yana uwezo wa kumalizika ndani ya dini. Sisi watu wa nje tusichochee vurugu zilizoko ndani.
Basi tukushukuru sana Apostle kwa muda wako na tukupongeze sana kwa kile ambacho umekizungumza kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea mtandaoni kwa sasa hivi.
Asante sana, asante.
Barikiwa sana Apostle.
Amen.
Amen.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.